Tuliona kama vifuatavyo ni vipaumbele ambavyo vitamtoa kijana ama vitamsaidia kijana kupambana na changamoto za kielimu. Ni mambo mengi, lakini kwa uchache tu, kwa mfano sisi tulipendekeza hata namna ya kubadili mfumo wa mikopo. Unajua, kwa mfano hizi elimu ya juu, tukaona mfumo huu wa sasa pengine unatengeneza matabaka.
Okay. Mm.
Na sio hivyo tu, tukaona mfumo wa sasa hautoi fursa. Unajua inatakiwa inafika kipindi mimi kama nahitaji mkopo nikopeshe. Kwa hiyo tuliweka kule mawazo mbadala kwamba tuachie taasisi za kifedha ambazo zitakuwa tuna garantia serikali na nini zikopeshe hawa vijana ili kuondoa mambo ya usumbufu ya bodi ya mikopo na nini, mambo ya kuwaweka vijana katika magredi haya tuyatoe.
Sasa.
Mambo mengi sana tuliongea mule ili kuhakikisha kijana wa Tanzania anakuwa na uhakika wa kupata elimu au kile anachokitafuta kwa 100% bila kuungaunga, bila kuwa na hofu. Unajua vijana wengi wa Tanzania, utakuta mtu anasoma sasa labda masters, labda chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini bado hana uhakika kumaliza hiyo masters. Ama anasoma degree yake lakini bado hana uhakika.
Okay.
Tunaishi bado maisha ya kubahatisha nasema. Kwa hiyo lazima sisi tukasema kuna sera yetu ya elimu ama kipaumbele chetu cha elimu tutengeneze mazingira ya kumhakikishia kwamba swala la elimu sio swala la tunasema saizi imekuwa kama swala la hiari ama swala la kijana aombe. Hapana, ni la lazima. Swala la kijana kuendelezwa, kusomeshwa ama jamii kusomeshwa iwe ni lazima, sio swala la option tena. Na jukumu hilo lifanywe na serikali kwa kutengeneza mikakati mizuri ya kumwandaa kijana kufikia huko. Lakini pia kwenye afya, kama unavyojua, hakuna watu ambao wanaathirika sana kwenye jamii yetu kama vijana, tukizungumzia hususan kwenye mambo ya afya.
Mm.
Mambo ya afya yana changamoto nyingi. Lakini sasa na sera gani ambayo inawasaidia vijana kupambana na changamoto watazokutana nazo kwenye mambo ya afya? Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo kwa ujumla tuliamua kutengeneza sera mbadala kabisa ambayo hazikumwacha nyuma kijana kwenye swala la afya. Tunajua kama hapa nilikuwa najaribu kuzungumzia mambo ya hifadhi za jamii.
Mm.
Hifadhi ya jamii inaendaje kwenye afya? Sasa hizi mtu ukiingia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kijana atakuwa na uhakika wa kutibiwa, atakuwa na uhakika hata kama yeye hana hata shilingi 10, hakiumwa hatatibiwa.
Ndio. Mm. Atapata msaada, okay.
Lakini pia hata kwenye hizi kampeni shirikishi ya magonjwa yetu haya sasa, unaona tulikuwa tuna uhakika. Hauwezi jua kesho ya kijana kwenye mapambano yake, kijana boda boda amevunjika miguu, amevunjika mikono, na familia ilikuwa inamtegemea isurvive kutokana na kazi zake yeye, anafanyeje?
Mm.
Kwa hiyo tukajaribu kugusa kwenye afya tunafanyeje. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tumejaribu kugusa karibu hizi nyanja, kuangalia ni namna gani hizi nyanja zinamwandaa kijana ama zinamweka kijana katika utayari wa mapambano na uwajibikaji.
Kila nyanja. Mm. Okay.
Lakini la mwisho na kubwa katika haya, tulisema sisi kijana wa Kitanzania lazima awe tayari kujiendeleza, lazima awe tayari kuwajibika.
Ndio.
Sisi sera yetu haimwandae kijana lele mama ama kijana wa kusubiria haletewe kitu.
Mm.
Tunataka kijana, wana sisi vijana wa ACT Wazalendo lazima tuwe tayari kutumia akili zetu, vipawa vyetu kulitumikia taifa hili.
Mm. Mm.
Tuwe tayari kufanya kazi. Hatutaki kijana ambaye hafanyi kazi. Lazima tuwe tayari kufanya kazi.
Okay.
Lakini kama sisi tuna utayari, na lazima kwa upande wa pili wa serikali na wadau wengine waandae sera zenye kuwabeba vijana hao kwenda kwenye uwajibikaji. Bila kuwa na sera hizo, kijana hata akiwa na utayari, hata akiamua kuwajibika kufanya kazi, hatafanikiwa. Lazima tuandae mazingira sahihi. Kwa hiyo kwa maana kwa ujumla nikakwambia kwa ujumla sera za ACT zinamtengeneza kijana kuwa ashirikishwe na yeye ashiriki katika kila jambo na awajibike katika kila nyanja.
Okay. Ziko hivyo. So dakta, sasa hiyo ni kwa upande wa ACT Wazalendo kwa sera zake namna ambavyo zilivyo kuhakikisha zinamtazama huyu kijana. Lakini bado sijafahamu hasa hapo kwa uchache tu umegusia na kunielezea ama kueleza pia kwa wananchi kuhusiana na kijana kuwajibika.
Naam, naam. Naam, naam.
Lakini dhima ama pia lengo lenu kubwa kwa ngome ya kijana kwa chama ni ipi hasa na kuwepo kwa hiki kwa hili wanasema hili kundi kubwa la vijana kwa chama?
Okay. Kwanza tuna kama nilivyosema inaitwa ngome ya vijana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unajua kuna hizi taasisi tunaongozwa na katiba zetu za chama.
Mm. Ndio. Mm.
Na ACT kama taasisi nyingine ina organ zake, unaona?
Okay.
Kwa hiyo kama unavyoona taasisi zingine za kisiasa, sisi kwa mujibu wa katiba yetu inatutaka kuwa na hizi tunasema jumuiya za vyama ama wanaita wings kwa wenzetu, unaona?
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna jumuiya ya wazee, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana. Lengo kubwa la kuwepo kwa jumuiya hizi Lengo mama ni kukisaidia chama actually.
Mm. Okay.
Na ninapozungumzia kusaidia chama, tuzungumzie kusaidia ACT Wazalendo, ni kulisaidia taifa.
Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo ni kusaidia chama, kusaidia taifa. Kusaidia chama ni vipi? Tunapokuwa kwenye ngome ya vijana, ngome ya vijana tunaweza tukasema ndio moyo wa chama.
Okay.
Ina maana vijana hauwezi kuwa senior kabla hujapitia kwenye umri wa ujana. Ili huwe na mwenyekiti bora wa chama taifa, uwe na kiongozi. Sisi kwenye katiba yetu kuna mtu tunaita KC, kiongozi wa chama, na kama mnavyofahamu kwa sasa ni ndugu Zitto Kabwe, yeye ndio kiongozi wa chama. Ili uone kiongozi mzuri wa chama, lazima awe amepigwa kwenye misingi ya chama kupitia idara zake, ikiwa pamoja na ngome ya vijana ya chama.
Ngome ya vijana.
Kwa hiyo ngome ya vijana, kwanza tupo katika kuandaa kizazi chetu hiki cha sasa, kwa maana ya vijana, kiwe tayari kubeba majukumu, sio ya kesho tu, ya leo, kwa sababu sasa tayari sisi tunatekeleza majukumu, na ya kesho ya chama chetu na taifa letu. Kwa hiyo hatupo, unajua kuna ile perception, kuna watu wanasemaga wengine kwamba hizi taasisi za vijana zipo kwa ajili ya kuwalinda viongozi.
Au kulinda kura wagombea wale.
Unaona eh? Na kulinda kula, labda kula na wagombea na kwenda kutundika bendera kipindi cha makampeni ya siasa.
Kampeni hizi, kupambana pambana kidogo.
Yeah. Sasa hiyo ni perception ambayo kwa kweli haipo. Sisi kwetu haipo kwamba eti kijana wewe ndio uwe bodyguard, mlinzi wa kiongozi wa chama ama wanani.
Okay.
Hapana. Sisi kijana ni tunasema ni shamba mbadala la kuzalisha matunda endelevu ya chama na taifa kwetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo tunajitahidi kupitia ngome ya vijana kuwakuza vijana, kuwashepu vijana. Unajua kila chama, kila taasisi na misingi yake. Kwa sisi tuna misingi yetu ambayo tuna misingi karibia 10 na ngapi, si unaona ya utu.
Okay. Misingi yenu, mna misingi yenu. Tuishie hapo kwanza.
Ya.
Nafikiri tukirejea pale tutaanzia hapo kwenye hiyo misingi, ni misingi gani? Sawa, tutazame sasa kile ambacho tuko nacho hapa kuhusiana na misingi.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba kwenye misingi sisi ACT tuna misingi ambayo misingi hiyo actually ndio misingi ambayo hata vijana tunaitumia. Tuna misingi ambayo inalenga kutengeneza jamii bora. Sasa kwa haraka haraka, kwa sababu tunataka tuelekee kwenye mada yetu, naweza nikaitaja baadhi ya misingi hiyo. Misingi hiyo mojawapo ni utu, uzalendo, uadilifu, umoja, kupinga rushwa, mshikamano. Kwa hiyo yani kiujumla ile misingi yetu inalenga kumwandaa kijana ama mwananchi au Mtanzania kuwa kwenye mstari ulionyooka kuelekea kwenye kutengeneza taifa ambalo lina nidhamu, taifa ambalo linaheshimiana, taifa ambalo watu tunapendana, taifa ambalo halina ubaguzi. Kwa hiyo hata mambo ya kupinga ubaguzi ni sehemu ya misingi yetu. Kwa misingi yetu imebezi huko. Sasa hii misingi sisi kama vijana kwenye ngome ya vijana tunaitumia pia katika kuandaa taifa lililo bora la leo na la kesho. Kwa sababu kama unavyojua, unajua tuna zaidi ya 67% ya Watanzania kwa sasa ni vijana. Unaona, na inakadiriwa kufikia mwaka 2050 inaweza kawa idadi hii ya Watanzania saizi ikawa imefikia hata milioni 250 population. Sasa hizi 67 ukaanza kuzigawa kuelekea huko, fikiria tutakuwa na kizazi cha baadaye cha namna gani kama isipowekwa kwenye misingi iliyo imara. Ndio kwa maana ACT tukasema lazima tutengeneze misingi imara kabisa. Unaona, misingi yote yote inalenga katika uadilifu, katika uzalendo na katika utu. Yes.
Haya, msikilizaji, kupitia 0783882266 nimeona hapo swali lako ambalo umeweza kuliandika. Anko, kuna chochote hapo?
Nataka kujua kama hapo si ndo kamaliza misingi, tunakwenda moja kwa moja kwenye mada sasa hapa.
Okay. Ndio.
Mimi nataka kujua jambo moja tu. Tunisikia kwamba nyinyi mnisema hayo vijana sio kwamba kulinda sijui wabunge, kulinda kura, wao na kazi zao mahususi. Nataka kujua kuelekea uchaguzi, uone majukumu gani vijana hawa, kwa sababu umesema ndio kiini cha chama.
Asante sana, asante sana. Kimsingi kuelekea uchaguzi vijana wa ACT Wazalendo na vijana wote wa Kitanzania, sio ACT Wazalendo tu, tuna mambo makubwa matatu ambayo inabidi tuyafanye. Jambo la kwanza kabisa, kuelekea uchaguzi, sisi vijana tuna haki ya kushiriki aidha kwa kushiriki kwa kugombea na kupiga kura. Kwa hiyo kama mtu hatagombea, kijana hatagombea, basi ana wajibu wa kupiga kura. Lakini kama hatapiga kura, huyo kijana atakuwa amepoteza haki yake ya msingi. Kwa sababu gani? Tukio la uchaguzi ama kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwanza ni kwa mujibu wa katiba ibara nadhani ni ya 8 Ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ile inasema wazi kabisa kwamba hii taifa letu la Tanzania, moja ya misingi yake kama nguzo wake ni demokrasia na uhuru wa haki za kijamii. Unaona? Sasa demokrasia inahusisha mambo gani? Demokrasia inahusisha uhuru wa maoni, inahusisha kuchagua na kuchaguliwa, inahusishwa na mambo mengine. Kwa hiyo moja ya wajibu wetu sisi kwanza kwenda kutekeleza takwa hili la kikatiba la kufanya nini? Kwenda kushiriki demokrasia, kuitekeleza demokrasia kwa maana ya kuchagua kwenda au kuchaguliwa. Lakini sasa sisi kama vijana wa ACT tumeamua kwenda mbali zaidi. Hatutaki tuwahamasishe vijana kwenda kujiandikisha kupiga kura ili wakachague tu. Hapana. Kama population kubwa tunazungumzia sasa hizi ni vijana, tumezungumzia about inakaribia 67% ni vijana. Kwa nini sisi kundi ambalo tupo wengi tuwaachie wengine waamue hatima ya kundi hili kubwa? Kwa hiyo tumeamua kwa makusudi kabisa, lazima vijana tukaamua hatima yetu sisi, na hatima yetu tunaenda kuiamua kwa kushiriki kikamilifu katika chaguzi, sio kushiriki kwenda kutundika bendera. Tunataka vijana wengi wa Kitanzania wajitokeze kugombea nafasi hizi kwa sababu moja kubwa. Unajua hata ukiwa brother, hata ukiwa labda kuna sehemu kuna dhifa, wewe umewakilishwa na mtu, na mtu aliyowakilishwa na mtu na aliyejiwakilisha mwenyewe, nani pale atakuwa na kipaumbele zaidi? Mimi ambaye nimejiwasilisha mwenyewe nitajitetea mwenyewe, si ndivyo bwana? Kwa hiyo tumeona baada ya kuwatuma makundi mengine yakatutetee, yakatufanyie kazi, sisi vijana twende tuingie tukafanye kazi sisi wenyewe. Na ukikumbuka, kama unakumbuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 kama sikosei, inasema kabisa, inatoa uhuru kwamba ili taifa letu la Tanzania hili, kila mwananchi ana haki ya kushiriki katika jambo linalomhusu yeye mwenyewe ama maamuzi yanayomhusu yeye mwenyewe, jamii yake au taifa. Kwa hiyo sasa kama vijana tutasema tusishiriki hili, na maana pia tutakuwa tumeikosea katiba yetu, tumeshindwa kuitekeleza. Lazima tushiriki katika, kwa sababu hili kwanza inatuhusu sisi wenyewe, inahusu jamii ama watu wanaotuzunguka, lakini pia inahusu taifa. Kwa hiyo tumeamua tuende tukashiriki kwa vitendo, kwa kugombea. Na wale vijana ambao hatuwezi kugombea vijana wote, wale ambao watakosa fursa za kugombea, basi watatupigia kura sisi vijana ambao tumekuwa tumejitokeza kugombea. Na niwaambie kitu wa Tanzania.
Ndio.
Kila mwaka vijana 800 wa Kitanzania wanatakiwa waingie kwenye soko la ajira. Lakini kwa bahati mbaya sana ni vijana 73,000 ndio wanapata fursa hizo za kuingia kwenye sekta ya ajira kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia vijana ambao wanabaki nje ya mfumo, vijana ambao wana sifa za kuajirika na hawajapata hizo kazi ni zaidi ya 700,000 nadhani na 30 wako nje. Sasa hawa vijana wanafanyeje? Sasa uchaguzi wa mwaka huu sisi tunawaambia vijana tunataka tuende katumie fursa hizi za serikali ya mitaa. Kwanza vijana watumie kama fursa. Si hatuna ajira bwana, tuko malaki na malaki huku nje. Basi twendeni tukashiriki kuitengeneza jamii yetu kwa kugombea. Tukigombea hatuwezi kusema wao 800,000 wote wanatoa kila mwaka itakuwa ndo ajira yao serikali ya mitaa. Lakini kugombea sisi tutaingia kwenye vyombo vya maamuzi, hata vya wanaita ODC zile za kata na nini, kamati zao za maendeleo. Tunaweza kutengeneza mikakati ya kiujana ujana ya kizazi chetu hiki, ya kuangalia pale mtaani kwetu tunafufua vipi fursa za ajira na mipango mingine endelevu za vijana kupitia, unajua lazima tuanze chini pale pale mtaani. Tukianza pale pale, mimi na imani wa vijana wametoka vyuo vikuu, wengine wana uwezo mkubwa wa kuandika madokezo, na hizo proposal hizi, sio nini.
Yes.
Unaweza ukachukua wenyekiti wa mtaa ukasuggest kitu ambacho mzee alishindwa kukifikiria, ukaleta pale mtaani kwako hata kiwanda tu cha kutengeneza misumari.
Yeah. Watu wakashangaa yani.
Kiwanda tu cha kutengeneza misumari ambao ni yani chumba chenye square meter hata ngapi hazifiki, inaweza kafaa. Lakini ukatoa ajira kwa vijana wenzako watano moja kwa moja kupitia akili yako wewe ambayo ilikuwa nje, sasa umeingia kwenye mfumo, umeweza kusaidia ku create kitu ambacho sasa vijana wengine wanaingia kwenye mfumo wa ajira.
Wanapata ajira.
Kwa hiyo tunataka tuanze kujisaidia wenyewe vijana. Kwa hiyo sisi ambao tumetoka kwenye vyuo vikuu, tumetoka kwenye level mbalimbali za elimu na tuna sifa za kuajirika na hatujaajirika, tuko maelfu huku nje.
Sasa.
Tuingie sasa kwenye serikali ya mitaa, sio tu tukawa viongozi, tukaungane na vijana wenzetu kutengeneza fursa mpya za vijana kupitia uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa kifupi, tunataka tuende tukaubadili uchaguzi huo, uchaguzi wa fursa kwa vijana. Yaani kupitia uchaguzi huu tuoneshe kumbe tunaweza. Kwa hiyo mimi kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna mitaa isiyopungua 500 na kama 71 hivi kama sikosei. Kwa mfano hapa tukisema Kwenye kata zetu hizi vijana wengi wakashika nafasi, iwe wametoka ACT, uwe ametoka Chadema, uwe ametoka Kafu, uwe ametoka CCM, lakini tukakutana pale. Na hamini ni wakati mwafaka kuutumia uchaguzi huu kama uchaguzi wa kubadilisha taswira kutoka kwenye uchaguzi wa kuchagua nipate mwenyekiti wa kunigongea muhuri ninapotaka kwenda kuomba mkopo benki, au mwenyekiti wa kunisainia document sijui nataka nifanye nini. Twende kwenye mwenyekiti ambaye anaweza kaungana na vijana wake kuni mtaa wake kutengeneza fursa za kizazi chetu, kuweka idea mpya za hii generation yetu. Hiyo tunaamini sisi inawezekana.
Na ngome hii ya vijana sio yenyewe huwa inazingatia umri upi?
Okay.
Hatujazungumza kitu hiki.
Asante sana. Swali muhimu sana. Kwanza ngome ya vijana, unajua kuna hizi, kuna tunasema kuna categories. Unajua kuna watu wengine wanakuambia kijana tunamtambua labda kutoka miaka 18 hadi 39, mwingine 45.
Ndio.
Lakini sisi kwa makusudi kabisa kwenye ngome ya vijana mwongozo wetu unasema sisi nataka tumtambue kijana kwenye mwisho wa miaka 35.
Okay.
Unaona, kwanza 18 hadi kuni 35. Na tulikuwa na sababu ya kufanya hivyo ili kumeet hata zile international standards ambazo na chagua kijana katika umri gani. Lakini kubwa zaidi nataka nikwambie, unajua uchaguzi huu tunaoelekea Novemba 24 nadhani. Sisi kama vijana, unajua hapa karibuni kidogo kuna mambo kidogo ya kama yalikuwa yameenda ndivyo sivyo, yani yaliyumba kidogo. Vijana tulikuwa na fursa kubwa sana ya kushiriki kwenye siasa, kushiriki kwenye shughuli za kidemokrasia. Na ilikuwa wazo zuri sana miaka 5 6 nyuma, kuanzia 2000 kurudi vyuo vikuu ulikuta kuna mijadala ya kisiasa.
Inaruhusu, okay.
Ulikuwa unakuta watu wanafanya kule wanagombea. Ile ilikuwa ni nguzo muhimu sana ya kuandaa vijana katika kutengeneza kizazi cha kujenga hoja. Unajua sasa tuko ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko kwenye SADC. Hauwezi ukabato na mtu ametoka Kenya muda wote ana argue, wewe hauruhusiwi kuongea. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa fursa hizo kwa sasa. Kwa hiyo uchaguzi huu pia nataka niwaambie vijana, nataka tuugeuze kwa sababu tumepewa fursa majukwaa sasa. Twende basi, tumemiss majukwaa. Twende kwenye haya majukwaa sasa hizi tukaonyeshe, unaona? Na hii itasaidia kuinua vipawa. Unajua siasa nao ni kipawa, na kipawa kama ukitumikii kinapotea. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa kupitia uchaguzi huu vijana wengi watashiriki, kwa sababu hizi fursa ambazo kama tulibaniwa tunasema za kushiriki mambo mbalimbali, harakati mbalimbali za kisiasa.
Kinapotea, okay.
Sasa tukashiriki kwa ajili ya kutengeneza Tanzania ambayo inaweza ikajiamini mbele ya vijana wa mataifa mengine. Na kwa kuongezea katika hilo, sisi tuna sera za chama ambazo zinahusu moja kwa moja swala la uchaguzi huu ambao tunauendea, lakini sisi kama ngome ya vijana ya ACT Wazalendo, kwa makusudi tuna sera mahususi kabisa za kuelekea kwenye uchaguzi huu. Tutakuwa na sera mahususi kabisa za kwa ajili ya vijana.
Vijana, okay.
Kwa ajili ya vijana. Sasa hizo sera siwezi nikazitaja saa hizi kwa sababu sera zitafika muda bado, lakini moja ya kazi kubwa ya sera hizo tunataka dhimu kubwa ni kuigeuza Tanzania vile tunavyotaka sisi iwe.
Ndio, muda wake bado. Ndio.
Tumesema kwamba kama hatutaamua, tunaamua hatima ya taifa letu la leo kwa sababu tunaweka amani na utulivu. Sisi vijana tumekuwa wapole, lakini sisi vijana ndio wazee wa kesho.
Okay.
Kwa hiyo hatutaki wazee wa kesho wao wenye masikitiko, wenye kusononeka, masononeko ya moyo. Tunataka wawe na amani, wawe na furaha. Sasa tunafanyaje? Kupitia uchaguzi huu, kupitia sera mbadala kutoka kwa vijana wa ACT Wazalendo, wa Tanzania watashuhudia maajabu na surprise ambazo hawakutarajia.
Haya, maajabu tuwasubirie hapo tu. Nikukumbushe kwamba tulikuwa naye Licapo Bakari Licapo ni mwenye